Kama umekuwa na mpenzi wako ambaye huyo mpenzi kama ni mpya na umekuja kugundua kwamba sehemu zake za siri ana maotea au ana vinundunundu au ana vipele vipele au ana Gernital warts tunasema, basi hakikisha usifanye naye mapenzi mpaka apate tiba kwanza. Lakini kama una mpenzi wa siku nyingi ambaye baadaye ukaja kugundua ana hivyo vinyamanyama sehemu za siri au ana maotea, hakikisha wewe na yeye mnapata tiba, kwa sababu inawezekana kwako ukawa hauna dalili yoyote, lakini tayari hivyo vimelea unavyo. Kama huyo mtu ulikuwa naye kwenye mahusiano zaidi ya miezi mitatu minne, basi hata wewe hivyo vimelea au huo ugonjwa tayari unao, ila tu ni swala la muda, vitaonekana. Sasa nataka kukuambia wewe ambaye unaweza kuwa na hivyo vimelea au una hizo dalili, lakini hauna miwasho, hauna vinyama au vinyama unavyo, lakini havijaanza kukuwasha au kusumbua. Kuna madhara ambayo unaweza ukayapata. Madhara ya kwanza ni kwamba mtu ambaye mwenye Gernital warts anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo hawezi kuenjoy tendo la ndoa. Lakini kitu cha pili ni kitu gani? Kitu cha pili ni kwamba ana uwezo wa kupata saratani ya kizazi, yani saratani ya uume au saratani ya uke. Kwa hiyo wewe ambaye una hizo Gernital warts, tafuta tiba, kwa sababu huko mbele utakuja kupata saratani aidha ya uume au saratani ya uke. Lakini kitu cha tatu ni kwamba watu wengi ambao wanawake ambao wana hii shida ya Gernital warts, vile vinyamanyama, huwa wanapata shida, yani hawapati ute ule wa uzazi, lakini pia kunakuwa na mabadiliko katika hedhi zao. Lakini kitu cha nne ni kwamba wale wanaume ambao wanakuwa na hizo Gernital warts wanakuwa wanapata, yani zile mbegu zao zinakuwa zina ubora, yani haziwezi kumpa mwanamke ujauzito kwa sababu ile Gernital warts tayari imeshaathiri mfumo mzima wa mwanaume. Lakini kitu cha tano ni kwamba hii Gernital warts inamuathiri mwanaume kwa sababu kama imekuwa imeingia ingia kabisa katika ile sehemu ya kupitisha mkojo, ina maana akikojoa anapata maumivu, lakini pia akitoa mbegu zinatoka kidogo au zinatoka kwa uchache, zinashindwa kupenya na kuweza kuliwai lile yai. Kwa hiyo hiyo inapelekea kwamba mwanaume huyu anakuwa hawezi kumpa mwanamke ujauzito kwa wakati. Lakini kitu kingine ni kwamba kwa wanawake Gernital warts huwa inafanya kwamba kama mwanamke ni mjamzito, inampelekea kwamba kadri inavyozidi kukua mimba na zile Gernital warts zinafanyaje? Zinakuwa. Kwa hiyo zikikua zinampelekea hatari wakati wa kujifungua, kwa sababu itakuwa imezidi ile sehemu ya kufanyaje, ya kujifungulia. Kwa hiyo itabidi mwanamke huyu aweze kujifungua kwa njia nyingine, yani kwa kuongezewa njia badala ya kujifungua kawaida. Lakini kitu kingine ni kwamba mwanamke huyu anaweza kumwambukiza mtoto ambaye anazaliwa kwa hivi vimelea vinaweza vikamwambukia yule mtoto, ambapo watoto wengi ambao wamekuwa wamepata maambukizi haya huwa wanakuwa wanapata hayo maotea pia katika sehemu ya koo. Kwa hiyo inakuwa ni shida kwenye kupumua. Kwa hiyo unaweza pia ukampata mtoto ambaye anakuwa na shida kwenye kupumua kwa sababu ya kuto kutibu hiyo Gernital warts yako. Lakini kitu kingine ni kwamba hii Gernital warts kwa mwanamke ambaye ni mjamzito pia inapunguza ile tunasema ukuaji wa mtoto kule tumboni. Kwa hiyo inakuwa inaharibu mfumo mzima wa nini, wa ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo mimba inakuwa haikui kama inavyotakiwa. Lakini pia kwa mwanamke mwenye Gernital warts, hii Gernital warts zinaweza zikasambaa sehemu ya kizazi na kusababisha kwamba mwanamke kapata magonjwa mbalimbali katika kizazi kama vile mirija kuziba, kama vile PID na magonjwa mengine. Kwa hiyo mimi wito wangu ni nini kwako? Wito wangu ni kwamba endapo utakuwa na Gernital warts, usisubiri eti ikue, usisubiri sijui ifanyaje ifanyaje. Hata kama haina dalili, hakikisha unapata tiba, na usipate tiba peke yako, pata tiba na mpenzi wako au mume wako, kwa sababu hata kama wewe huna yeye anao, kama mnashiriki tendo la ndoa na wewe unao. Kwa sababu gani? Kwa sababu Gernital warts inaweza ikaambukia kwa kufanya mapenzi bila kinga, inaweza kuambukia kwa kugusana zile sehemu za siri zile, hata kama hauna kidonda au nini, kugusana zile sehemu za siri kwa huyu ambaye tayari ana maotea na wewe ambaye hauna, inaambukiza. Lakini pia hata wale ambao wananyonyana sehemu za siri na wale ambao wanapiga romance kwa mdomo pia wanapata hizo Gernital warts. Kwa hiyo utakimbilia wapi? Hata kama utavaa condoms, hawezi kuvaa condoms mdomoni, sawa? Kwa hata lile jasho la mtu ambaye mkiwa mnafanya mapenzi, lile jasho la mtu ambaye ana maotea na wewe yakikutana, una uwezo wa kupata hiyo Gernital warts. Jamani, ogopeni sana pia hawa wanawake ambao wanakuambia baby zima taa. Hawa wengi wao kuna vitu ambavyo wanaficha.
Wengi wao wanaficha maeneo yao ya sehemu za siri, kunakuwa kuna shida, mapelepele, panakuwepo na hizo Gernital warts, kunakuwa na vinyama vinyama, manundu manundu. Hivi vyote ukiviona uwe alert, yani uwe taa nyekundu iwake kwamba hapa pana shida. Kwa hiyo hakikisha mpenzi wako anapata tiba na wewe unaweza kupata, na wewe upate tiba. Hapo utakuwa umejiokoa. Lakini pia kitu kingine kizuri, wewe ambaye hauna shida yoyote, tumia bidhaa ambazo zitapandisha kinga za mwili ili uweze kujiepusha na virusi kama hivi vya HPV na virusi vingine, kwa sababu kinga ikiwa viko vizuri, ina maana utakuwa umeepukana na magonjwa mengi, hasa magonjwa haya katika uzazi. Asante sana na Mungu akubariki na kupenda sana. Endapo unahitaji tiba, chukua namba yangu kwenye bio, nipigie niweze kusaidia. Asante.